Na muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za sekondari yani KUPPET wamejitokeza na haswa katika kaunti ya Kericho kuweka wazi hisia zao. Hii ni baada ya serikali na tume ya kuajiri walimu TSC kushirikiana katika azma ya kuhamisha kutoka bima ya afya ya Minet hadi mpango mpya wa bima ya SHA. Hilda Kiptoo anaripoti kuwa walimu hao wametilia shaka utekelezaji wa mpango huo wanaosema umeharakishwa.
Solidarity forever.
Walimu nchini wamezidi kuonyesha wasiwasi wao baada ya tume ya kuajiri walimu TSC kutangaza nia ya kuhamisha walimu katika mpango wa bima ya afya Minet hadi katika mpango mpya wa SHA.
For the union makes us strong.
Uhamisho huu aidha unatarajiwa kuwaathiri zaidi ya walimu 400,000 na jamaa zao. Wasiwasi wao umechangiwa na kuharakishwa kwa uamuzi huu, huku wakihofia msukosuko ambao umeshuhudiwa katika mpango wa SHA kama walivyodai.
Now that the government seems to be convinced that this is the direction to go, the period they have given for transition is too short. And we suspect we are going to have problems.
Vilevile wametaka uhakikisho kutoka kwa TSC wa iwapo huduma ya SHA itakuwa bora kuliko ya Minet.
At one point, we asked the Teacher Service Commission and the SHA how they plan to mitigate these challenges. How sure are we that with the teething problems which are already evident in SHA will be surmounted by the transition?
What is the fate of teachers? Are we going to be admitted in private wings like what we used to get in Minet? Then, if it is a better cover, then teachers, we are boarding. But if it is a lesser cover, then we are not boarding.
Aidha, walimu hawa wamesisitiza haja ya walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS kujisimamia na kupata mpango wa matibabu kwa walimu wanagenzi.
We have been suffering enough. Our medical covers are not catered for as interns. We need a very good working environment.
Hilda Kiptoo, NTV.